إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، وأحثكم على طاعته. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu Islam, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za khairi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziwe juu yake, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma khalaqa Allahu aljannata wan nar, zama Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba pepo na moto, arsala Jibril alayhi salam ila aljanna, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam. Faqal, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Jibril, alimwambia Jibril aende katika pepo. Akamwambia nini? Akamwambia undhur ilaiha wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, nenda kaiangalie pepo na ukaangalie yale ambayo niliyoandalia wale ambao watakuja kuingia katika hiyo pepo. Fanadhara ilaiha faraja, Jibril alayhi salam akaenda katika pepo akaiangalia, kisha akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqal, Jibril akasema kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa izzatika, na hapa kwa utukufu wako ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha, yeyote atakaisikia habari zake hiyo pepo basi atatamani kuingia humo. Allah Subhanahu wa Ta'ala faamara biha fahuffat bilmakarih, baada Jibril kurudi kuiangalia pepo na akamjibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyoyaona ndani ya pepo, ndio akamwambia Allah kwamba hakuna binadamu yoyote, hakuna yoyote atakayesikia habari na neema zilizokuwemo ndani ya pepo isipokuwa mtu huyo atatamani kuingia ndani ya pepo hiyo. Baada ya majibu hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha ile pepo izungushiwe, nje ya pepo kukazungushwa na almakarih. Almakarih ni yale mambo ambayo yanayohitaji subra, yanayohitaji juhudi, mambo ambayo yanachukiza na ni magumu kuyaacha. Mambo haya ndiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala Aliamrisha halafu yakazungushwa nje ya pepo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia tena Jibril, idhhab ilaiha fanzur ilaiha wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, nenda tena ukaiangalie pepo na ukaangalie yale ambayo wameandaliwa watu ambao wataingia katika pepo hiyo. Jibril alayhi salam akaenda akaiangalia, fanadhara ilaiha fa idha hiya qad haffat bil makarih. Mara hii alipokwenda Jibril alayhi salam akakuta pepo imezungushiwa nje, imepambwa nje na yale mambo ambayo yenye kuchukiza na ambayo ni magumu yanayohitaji subra mtu kuweza kuyafanya. Faqal, akarudi Jibril kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mara hii akamwambia wa izzatika, na hapa ewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa utukufu wako, laqad khashitu alla yadkhulaha ahadun, na hofia kwamba hatoingia yoyote katika pepo yako Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril alayhi salam baada ya kuyaona yale ambayo yamezungushwa nje ya pepo akasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na hofia kwamba hakuna yoyote atakayeweza kuingia katika pepo hii. Ndugu Islam, hii inatufundisha kuwa mafanikio ya mwanadamu kuweza kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala inahitaji juhudi kubwa sana, inahitaji uvumilivu wa hali ya juu na kujitolea kwa nafsi yako hapa duniani ili uweze kuingia katika hiyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 14 ya Suratul Baqara anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhani ya kuwa mtaingia peponi kwa Uislamu tu hivi, kwa Muislamu tu ndo utaingia peponi? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, hali ya kuwa yani muingie peponi bila ya kukujieni kwa yaliyowajia wale ambao waliopita kabla yenu. Nini yaliwajia ambao waliopita kabla yetu? Massatuhumul ba'sa'u wad-dharra, iliwapata shida na madhara waliopita kabla yetu. Walipata mitihani mikubwa waliopita kabla yetu. Walijitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala wale waliopita kabla yetu. Allah anaendelea kusema wazulzilu, na wakatikiswa mpaka ikafikia wakati sasa vile walivyotikiswa, walivyopata ile misukosuko, basi ikafikia hali hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a, mpaka mitume yao manake na wale walioamini pamoja nao wakasema kumwambia ule mtume wao, kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, mata nasrullah, mbona tunapitia katika shida hizi, wakati gani itakuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala akajibu kwa kuambia ala inna nasrallahi qarib, tambueni kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu. Baada ya kuwa mshavumilia sana, basi nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu. Hii inaonyesha kwamba lazima upate misukosuko kwanza katika dunia, ujitolee, uwe mvumilivu, uweze kufanya ibada katika hali ambayo ni ngumu, sio tu katika hali ya raha. Uweze kuamka alfajiri ukasali wakati kuna baridi, uweze kutoa zaka, una pesa zako mfukoni. Inataka jihadi, inataka uvumilivu kwamba uweze kutoa pesa zako, kutoa zaka, uweze kwenda hija. La sivyo hautaweza kufanya mambo hayo kama hujaweza kupata subra na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala Baada ya Jibril kurudi na kumwambia hivyo, akamwambia sasa, idhhab fanzur ila an-nar, nenda na ukaangalie moto, wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, na yale ambayo wameandaliwa, nimewaandalia watu watakaoingia motoni. Fanadhara ilaiha fa idha hiya yarkabu ba'daha ba'dha. Jibril alayhi salam akaenda katika moto akauangalia, akaona yale mambo ambayo yamo motoni, zile adhabu ambazo zimo katika moto. Faqal, akasema Jibril kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa izzatika, naapa kwa utukufu wako ewe Allah subhanahu wa ta'ala, la yadkhuluha ahadun, hakuna yoyote atakayesikia habari zilizokuwepo motoni, adhabu ambazo ziko motoni, na akaweza kuingia. Hakuna mtu ambaye ataingia motoni ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Faamara biha fahuffat bishahawat, Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha tena, halafu moto ukazungushiwa nje yale mambo ambayo yenye kutamanisha kwa mwanadamu. Ashahawat ni yale mambo ambayo nafsi huyapenda na kuyafurahia, lakini kuyafuata mambo hayo bila mipaka, bila kwa njia ile ambayo imeruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi utampelekea Muislamu kuipata adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa moto tayari umeshazungushiwa yale mambo ambayo yanamfurahisha mwanadamu, akamwamrisha Jibril, akamwambia irji' fanzur ilaiha, nenda tena ukaangalie moto. Jibril alayhi salam akaenda, fanadhara ilaiha, akaangalia, fa idha hiya qad huffat bishahawat, akakuta moto umepambwa na yale mambo ambayo mwanadamu anayapenda, yatamvutia mwanadamu. Faraja waqal, akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akasema Jibril kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa izzatika, na hapa kwa utukufu wako ya Allah subhanahu wa ta'ala, laqad khashitu, nahofia alla yanjua minha ahadun illa dakhlaha, hatosalimika mtu yoyote isipokuwa ataingia katika moto. Ndugu Islam, nafsi ya mwanadamu imeumbwa kupenda haya mambo ambayo tunaita shahawat. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Ali Imran, zuyina linnasi hubbu shahawat, watu wamepambiwa kupenda matamanio. Minan nisai walbanin, matamanio ya vitu kama wanawake, walbanin, na watoto, walqanatiri almuqantara, na wingi wa dhahabu na fedha, walkhayli almusawwama, na farasi wazuri wazuri, wal an'am, na mifugo kama kondoo, mbuzi, ngamia, wal harth, pamoja na mashamba makubwa. Mwanadamu ameumbwa kupenda mambo haya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika mata'ul hayati dunya, hayo mambo yote hayo ambayo mwanadamu ameumbwa kuyapenda si chochote si lolote, bali hiyo ni starehe katika maisha ya dunia, lakini haina chochote katika maisha ya akhira. Wallahu indahu husnul maab, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kwenye marejeo ambayo ni mazuri. Ndugu Islam, tumeona moto nje umepambwa na mambo ambayo nafsi ya mwanadamu inayapenda, na pepo imepambwa na mambo ambayo mwanadamu nafsi yake inakuwa mzito kuyafanya mambo hayo. Nini maana yake? Maana yake kwanza kabisa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuweza kufanya mambo mema na kuweza kuipata pepo yake, kwa sababu siku zote kufanya haya mambo mema inahitaji moyo ambao umesalimika, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia kwamba hatuweza kusalimika mtu yote katika siku hiyo illa man ata Allah biqalbin salim.
Kwa hivyo kwa ufupi tunakumbushana kwamba tufanye mambo mema ili tuweze kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujiepushe na yale mambo yenye kuchukiza, mambo ambayo nafsi inayatamani lakini ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha, ili tuweze kuepukika na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق، وخليفة رسولك سيدنا عمر بن الخطاب، وخليفة رسولك سيدنا عثمان بن عفان، وخليفة رسولك سيدنا علي بن أبي طالب، وجميع الصحابة رسول الله أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك غفور رحيم. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وارفع اللهم غضبك ومغتك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم حسن أحوالنا واشف أمراضنا ورخص أسعارنا وول علينا خيارنا. اللهم اقطع سبل الفساد وانشر رحمتك على العباد يا من له الدنيا والمعاد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.